Ilikuwa tarehe 13 tuliona kwenye chombo kimoja cha kimataifa kinaitwa News 24 wakatoa taarifa kwamba jiwe kubwa lenye kilo 2.8 la rubi limetoka Tanzania tayari limefika Dubai kwa ajili ya kufanyiwa mnada baada ya Ramadhani. Haraka haraka sisi tukaenda kuangalia kwenye exports zetu zote za rubi, hatukuona hilo jiwe. Tukawatafuta wahusika SJ wa Dubai, tukawauliza tunaomba kujua hili jiwe kawauzieni nani kutoka Tanzania, kwa sababu linaonekana limetoka Tanzania limekwenda Dubai. Wakatuambia kwanza, mara ya kwanza kwepa zikawa nyingi kama kawaida. Tukaambia sasa kama serikali tunataka kutoa statement juu ya hili jiwe, ndio wakatupokea. Wakatuambia bwana, hili jiwe halikutoka Tanzania, limetoka Marekani. Marekani nani kaliuza? Wakatuambia muuzaji anaitwa fulani, sitaki kumtaja sababu bado tuko kwenye vikao tunaendelea. Tukatuma maafisa wetu wa ubalozi wakaenda SJ wakafanya kikao. Kikao cha kwanza kikaja na mapendekezo, ni kweli hilo jiwe limetoka Marekani, lakini limetoka Tanzania, yule Marekani kalitoa Tanzania. Tukaambia basi huyo Marekani atupe certificate, kwa sababu ili usafirishe madini ni lazima uwe na certificate of origin na export permit kutoka kwenye hiyo nchi kupeleka kule unakopeleka. Wakatuletea certificate ya GIA ya Marekani, lakini hata hiyo certificate yenyewe ina matatizo. Jiwe limetangazwa lina kilo 2.8, certificate waliotuletea ina kilo 3.44. Tukaambia mbona hii certificate ni ya Marekani, tuleteni inayotoka Tanzania. Wakasema sisi bwana, hiyo ya Tanzania hatuna. Jana tukakubaliana kufanya kikao Ijumaa, Marekani, watu wa SJ Dubai, ubalozi wetu sisi pamoja na watu wa Foreign Affairs. Ilipofika mchana wakatuambia tunaomba mtupe muda tukusanye taarifa zaidi. Kwa sababu walituambia sio hilo tu, tunayo na mawe mengine 12 yametoka Tanzania. Tukaambia basi hamna shida, basi mliyapata lini? Wakasema haya mawe tuliyapata miaka 11 iliyopita. Sasa leo asubuhi, kwa sababu tumewaambia tunataka kufanya press, wametuletea bill of sale. Badala ya mawe 12 kama walivyosema, yako mawe 25 yenye uzito tofauti tofauti. Na ndio hoja yangu inapokuja, tunahitaji kuwa watulivu kama taifa, kwa sababu hamuwezi kujua interest ni nini ya kutumia jina la Tanzania kwenye biashara ambayo sisi hatuifahamu. Uungwana ilikuwa hivi, sisi kama nchi ambayo tume export, hata kabla hujasema nataka kufanya mnada na ukalideclare hilo jiwe limetoka Tanzania, basi walau tu umewasiliana na yule ambaye ndio mmiliki origin ambako jiwe linakotokea. Duniani hapa, waheshimiwa wabunge, madini yana miiko yake. Madini yanayoingia kwenye masoko ya kimataifa ni yale tu yaliyokidhi vigezo. Kigezo cha kwanza ni lazima yatoke kwenye nchi ambayo haina mapigano ya aina yoyote. Kigezo cha pili, madini hayo yachimbwe ethical, yachimbwe bila kuvunja haki za binadamu. Hakuna child labor, hakuna vitu vingine vidogo vidogo hivyo vya haki za binadamu. Kigezo kingine ni lazima hayo madini traceability yake iweze kuonekana. Sasa ukisema hili jiwe limetoka Tanzania, ni nchi ambayo kwanza haina mapigano, hilo jiwe linakuwa salama kabisa kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo hatujajua intention ni nini, na ndio maana tunatamani utulivu uendelee kuwepo. Achilia mbali kusema waziri afanye hiki, waziri afanye hiki, ni muhimu wa Tanzania pia wawe na uchungu na mali yao. Na mimi nasema Salome na wengine wanaolalamika kwamba ni kama tumeibiwa, wana haki ya kufanya hivyo, mali hii ni ya kwetu. Ukisikia jiwe la dola za Marekani milioni 120 na bilioni zote zinazotajwa, wakati huo huo una wabunge wanaopambana kupata barabara kwenye majimbo yao. Lazima watu wapate hasira, lazima watu waumie. Lakini twende kwenye ukweli. Je, bei ya rubi duniani ndiyo hiyo? Ndio maana mmeona Gem Society duniani kuna taasisi inaitwa Gem Society, wale wanaoshughulika na madini yote ya gemology wametoa tangazo kwa kutoa tahadhari kwa wanunuzi, mwe makini na hilo jiwe. Hilo jiwe ni rubi lenye zoisite, limesema limetoka Winza. Winza geology haisapoti rubi ya Winza, haina zoisite. Rubi yenye zoisite iko Mundarara.
Na pale Mundarara tuna mawe ya aina hiyo mengi. Mchimbaji mmoja tu anaitwa Sendeu wa Mundarara anayo yale mawe, tumeyafunga kwenye kontena na kuyasil tani 8.4. Leo unakuja kuzungumza kilo 2.8, kilo 2.8 kwa bei ile bado ni jambo ambalo liko subject to discussion. Mimi niwaombe waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, kwa sababu nimepata bahati hii, sisi tutakapokamilisha tutatoa maelezo yenye pande zote mbili, tutatoa nyaraka, tutatoa vithibitisho. Kwa sasa kusema ni la nani sio la nani, nadhani muhimu itakuja mwishoni kuonyesha hili jiwe ni la nani na mambo gani yako nyuma yake, ili Tanzania tubaki kuwa salama. Nitakuwa waziri wa ajabu sana nitakaye kwenda kuchukua option ambayo wameitoa. Nitawaeleza sababu kama watu wanasema bwana, nyie mkubali tutumie jina lenu tutawapa dola milioni 20. Unatupa dola milioni 20 kwa kipi? Tunataka kujua kwanza hili jiwe limetoka wapi. Hicho ndio kitu cha msingi. Alafu mambo mengine yatakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilidhani nitoe ufafanuzi huo kwa tahadhari hiyo kwamba yako mengi, tunazo nyaraka nyingi, na kwa muda huu toka tumeanza tumeshajifunza vitu vingi kuhusiana na hili jiwe, na ieleweke tukio kama hili sio la kwanza. Tukio kama hili liliwahi kutokea mwaka 2009, waliokuwepo walichukua hatua na tunazifahamu hatua zilizochukuliwa, lakini Gem Society duniani na wao walichukua hatua. Kwa hiyo hatutaibiwa wala hatutapoteza kama taifa. Na mimi nataka niwahakikishie ni rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan katika msukumo mkubwa aliyouweka ni kulinda rasilimali za nchi hii. Haitapotea hata karati moja, haitapotea hata gramu moja. Ikitokea imepotea ni kwa bahati mbaya sana. Tunazo siasa nyingi kwenye madini haya kwa sababu tunazungukwa na nchi ambazo na zenyewe zina mapigano, pengine zinachimba madini, ili yaingie kwenye masoko ni lazima yafanyiwe utakaso wa aina fulani yaweze kuingia kwenye masoko